Tunafunga, lakini madamu tabia zetu zimekwisha khalifu Qur'ani na Sunna, yale mema yote tunayoyafanya hayaonekani. Leo tunaswali sana, lakini sisi ndio tunafanyiana chuki na husda na roho mbaya na tunachimbiana mashimo. Muislamu anaswali na ndugu yake Muislamu, yuko na fikra za kutaka kumvurugia nyumba, kuvuruga watoto wake, kumkandamiza, kumzeekesha, kumfanyia yasiyofaa. Na wakati huku sote tunakwenda msikitini tunasema innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni wandugu. Leo unakuta watoto wa baba mmoja mama mmoja wanakaa nyumba moja, umoja anaingia ndani ya nyumba anakula na watoto zake, watoto wa ndugu zake wako pale wanatoa miayu, na anafahamu na anaelewa kuwa ndugu yake hana kazi, anaridhia. Ndugu yangu Muislamu, hii tabia hii inaupeleka Uislamu wapi? Kwa hivyo leo ibada zote tunazozifanya matunda yake yanakuwa madogo sababu ya tabia ambazo tuko nazo. Ikiwa tutabadili tabia, tukawa na tabia nzuri, tukawa na tabia safi, bila shaka ndugu yangu Muislamu, na kahembe kadogo tutakayokapanda na katunda kadogo tutakayokapanda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kataota na katatoa matunda mengi tena mazuri. Kazuri kokote utakayokafanya bila shaka kataleta matunda yake, kwa sharti kama tabia zitakuwa nzuri. Na tabia nzuri ndugu yangu Muislam haipatikani kama shahada uliotoa haikufika ndani ya roho, ikakaa ndani ya roho. Ndio maana Muhammad Shaukani katika maneno yake mazuri alisema, mabadiliko ya chuma ni mepesi na ni rahisi kuliko mabadiliko ya mwanadamu. Mwanadamu anabadilika kwa mabadiliko ya roho. Mwanadamu anabadilika kwa kubadilishwa roho. Ikiwa kwamba roho itapokea shahada ya ukweli, shahada ikakaa ndani ya roho, shahada ikaweka mizizi ndani ya roho, basi ile shahada ikiwa itafaulu kubadili roho ya mwanadamu, basi utamuona mwanadamu mambo yote yatabadilika, kwa sababu viungo vyote vya mwanadamu vinamilikiwa, vinatawaliwa na kiungo roho. Roho ikibadilika ikawa katika mstari, viungo vyote vya mwanadamu vitabadilika. Roho ikipokea shahada, viungo vyote vitatoa shahada. Ndipo pale ambapo macho yakiona haram yatainama, yatakuwa yamekwenda kunako la ilaha. Macho yakiona halali yatatazama, yamekwenda illa Allah. Masikio yakisikia haramu yatakwenda pembeni, kwa sababu yanakataa. Yakisikia kizuri yatasikiliza, kwa sababu yamekubali. Mdomo utakapotaka kusema uongo utakataa, kwa sababu umekataa. Na utakapotaka kusema mazuri utasema, kwa sababu ni unasema mazuri aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, mabadiliko yote ya tabia yaanze ndani ya roho kwa kupokea shahada, na shahada ikae ndani ya roho, kisha na shahada itowe matawi yake. Roho ikiwa na matatizo, haya yote tunayoyasema hayatasaidia jambo lolote, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wanadamu hawatobadilishiwa na Allah chochote kile ambacho wanachokitaka, kwa sharti mpaka wanadamu wabadilishe roho zao. Wanadamu ikiwa watabadilisha roho zao, wakatoa ukafiri ndani ya vifua vyao, wakatoa unafiki ndani ya vifua vyao, wakatoa ukatili ndani ya vifua vyao, wakamtoa shetani ndani ya vifua vyao, wakampanda Mwenyezi Mungu, wakapanda upendo, wakapanda amani na usalama ndani ya vifua vyao, na roho ikashiba amani, Na usalama, ikamshiba Mwenyezi Mungu na mtume, basi roho itatapika. Kutapika kwa roho ni mdomo kusema maneno mazuri, ni macho kutazama ya halali, ni masikio kusikia ya halali, ni mikono kutoa kusaidiana. Mkono hautomvunja mtu wala hautomfanyia mabaya. Lakini kama mtu atatoa shahada ya kwenye ulimi tu isikai ndani ya moyo, basi ulimi, shahada ya ulimi haina uwezo wa kubadili tabia ya mwanadamu. Tabia ya mwanadamu inabadilishwa na shahada ambayo iliyekwenda ikakaa ndani ya roho, ikavimba ndani ya roho, ikamkokota Mwenyezi Mungu akakaa ndani ya roho, ikamkokota mtume akakaa ndani ya roho. Azimio lote la kumwabudu Mwenyezi Mungu likawa linatoka ndani ya roho. Nuru ya tabia njema inadhihirika. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tuchunguze roho zetu. Ndani ya roho zetu pamekaa kitu gani? Je, shahada tuliozitoa zimeketi ndani ya roho? Shahada tulizozitoa ziko ndani ya kifua ama haziko ndani ya kifua? Na ndio maana Mtume akasema, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila a'malikum. Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatotazama matendo yenu, hatofanya nini? Hatotazama sura zenu. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu hatazami maumbile mliokuwa nayo, wala ila suwarikum, wala Mwenyezi Mungu hatazami sura mlizokuwa nazo, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah tabaraka wa taala anatazama kile kilichokuwa ndani ya roho yenu. Je, ndani ya roho mna shahada? Pili, anatazama matendo. Kama mna shahada, anatazama sasa shahada baada ya kufika ndani ya roho, roho ikashiba, iliamuru viungo vifanye vitendo gani? Sasa vile vitendo vinavyotendwa ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anaangalia. Mwenyezi Mungu anaangalia yaliyokuwa ndani ya roho na anaangalia vitendo ambavyo mwanadamu anavifanya baada ya kupokea shahada. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tabia njema, tabia nzuri ni kwa yule ambaye aliyotoa shahada na shahada yake ikaketi ndani ya kifua, kisha baadaye kifua kilipojaa, kifua kiliposhiba, kikaamuru viungo vyote kumfanya nini? Kuwa na heshima, kuwa na adabu, kuwa na nini? Na nidhamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mbora wenu katika nyinyi ni yule ambaye ana tabia njema, ni yule ambaye anayetenda mema kwa kumtendea mke wake na mwanamke anayemtendea mume wake na kuwatendea Waislamu wote kwa pamoja. Abu Dardai radhiallahu anhu, Abu Dardai Mwenyezi Mungu amridhie, naye pia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa pamoja na maswahaba zake, akawafahamisha maswahaba, hapana kitu kitakacho msababishia mwanadamu anapata uzito wa mizani siku ya Kiyama kama tabia njema. Mtume anawaambia maswahaba, Muislam afahamu kuwa tabia njema itasababisha matendo yake siku ya Kiyama yanakuwa mazito, yanakuwa makubwa. Subhanallah. Tabia zitafanya siku ya Kiyama matendo yanakuwa mazito, na hizo hizo tabia zitafanya mwanadamu anateremka chini. Muislamu kama anataka siku ya Kiyama mzani wake uwe mzito katika matendo mema, ajitahidi kuwa na tabia njema, ajitahidi kuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri zitasababisha mema yanakuwa mazito, na kila yule mtu ambaye mema yake atakuwa mazito ataingia ndani ya pepo. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mzani wake wa mambo ya kheri utakuwa ni mzito, fahuwa fi ishati radhiya, Fi jannatin aliya, huyu atakuwa katika maisha ya kuridhiwa na pepo ndio itakayekuwa maikazi yake. Wa amma man khaffat.